السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. حياكم وبياكم وجنة فردوس مثواكم. أيها المشاهدون الكرام، السيدون والسيدات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ndugu zangu wapenzi watazamaji wa online nyingi zilizokuwepo mbele yetu takriban 6 mpaka 7. Mbele yetu iko Masjidi Mtoro Online, Saimgao Online, Omar Bakari Online, Othman Michael Online na Adelinki Online na nyingine ya Zanzibar, Riyadh Online. Alhamdulillah, tunashukuru sana kwa mujahada wao mkubwa huu wa kutangaza habari mbalimbali za Kiislamu. Ndugu zangu wa Kiislamu, niko na rafiki yangu, shekhe wangu mpenzi, wajina wangu. Siku moja nilikuwa na rafiki yangu mmoja mtu wa Saud. Basi yule rafiki yangu nilimwambia katika maneno ghali, nikamwambia kwa Kiarabu, ukimwambia mtu pole, akamwambia mwambie atadhir. Nikamwambia mwambie pole, wallahi mushaarif. Naye anakaa Saudia. Nikamuuliza swali jingine mapacha, ili hakulipatia, lakini mimi nilikuwa nalo. Nikamwambia itakuwa tauam au tauamani. Sasa yale maneno matata matata yale, lakini nikamwambia mtu anaitwa Wajina ili tulikesha. Sasa huyu Shekhe Uthman ni wajina wangu, yuko Temeke, lakini ni imamu wangu. Shekhe huyu bwana alikuwa zamani, nimesahau anaitwa Uthmani nani, lakini alikuwa ni imamu zamani katika Masjidi Failatu Khair au Nurul Yaqin. Uthmani Kiguru Kiuluko.
Kiuluko.
Basi alikuwa imamu pale, imamu mkuu, na kipindi hicho akiniita mara kwa mara kwenda kutoa khutba. Kwa kweli baada ya hapo hakuniita tena, kwa sababu nafikiri alibadilisha msikiti kwa kadari za Allah na haukuwa tena mikononi mwake. Imepita karibia zaidi ya miaka 10. Sasa juzi alikuwa na hadhara yake, akanialika, nami hali yangu haikuwa nzuri, lakini nikajitahidi kwa hamu ya kwenda kumuona tu, na nilivyomuona nilipoa, kwa sababu ndio ilivyo wapenzi. Mpenzi mara nyingine akiumwa, ukienda kumtembelea na wewe unaumwa, kama Sayyidina Abubakar na Bwana Mtume asema zurtu habib, nimemtembelea kipenzi, basi maridtu, na mimi pale pale nikaanza kuugua.
Sallallahu
Haya ni maisha ya wapendanao. Nilivyofika kule nikasema afadhali nilivyoenda, na mimi ningemwambia yale maneno ya Kiarabu a'tadhir, ingekuwa habari kubwa. Nikaenda kwenye hafalati maulid, nikapata sharfa ya kutoa kilma, lakini nilipofika pale nikakutana na watu wawili muhimu sana ambao wana historia nzito, ni Sheikh Hassan kule mwisho kule na Sheikh Muhammad. Hawa mabwana hawa Mwenyezi Mungu amewajalia neema kubwa sana ya as-sauti. Na hizi sauti si wakati ya kuzitolea ushahidi, lakini kuna kitabu kinaitwa Al-Mawsu'atul Yusufiyya fi Bayani Adillati Sufiyya. Ni kitabu cha Sheikh Yusuf Khattar kutoka Yaman. Kitabu kikubwa, ameweka na picha yake, kama sijakosea kwenye ukurasa 137. Alieleza adilla fulani fulani, akaidhukuru aya ikisema wa kullan naqussu alayka min anba'i rusul ma nuthabbitu bihi fuadaka ila akhir alaya, kwamba Muhammad alayhi salatu wassalam anaambiwa na Mola wake, tunapokusomea historia au tunakusimulia historia za walopita kabla yako, Linuthabbitu bihi fuadaka, ili uongezewe imani, imani yako iwe stronger. Kwa hiyo hii kusomewa habari za waliopita, likai tuthabbitu qalbu nabii, ni kwa ajili ya kufanya imani yake iwe stronger. Kwa hiyo akawa anasomewa maulid, mazazi ya Ibrahim, akawa anasomewa mazazi ya Nuhu, nashatihi, kukua kwake, nubuwatihi, imani yake. Sasa shekhe akasema, wa nahnu alyawm nahtaj, na sisi tunapaswa leo an naarifa ambaihi wa akhbarihi, nasi tunapaswa kujua sana historia ya Bwana Mtume Muhammad, kai afidatina, ili nasi nyoyo zetu ziwe madhubuti afu zipate kumjua Mtume.
Sallallahu alaihi
Sasa shekhe, siku miongoni mwa siku nilikutana naye Machimbo, shekhe huyu alikuwa akisoma historia ya Bwana Mtume Muhammad kupitia kitabu cha Barzanji, na mimi natiania insha Allah, natiania lakini sio ahadi.
sallallahu
Namna Barzanji ilivyokuwa tamu, natiania niikalie, alafu ni ufasiri mlango mmoja mmoja kama njia ya mawaidha. Kuna sira kubwa sana ya Bwana Mtume Muhammad.
sallallahu alaihi wasallam.
Kuna sira na kuna mambo mengi. Iko Barzanji kule Tanga tulikuwa tukitumia Simtu Durar.
Naam,
Nilikuwa nasoma soma, au nikupe kidogo?
mashaallah, kwa uzuri zaidi.
Naweza nikatoa, lakini si mbele yako, kwa sababu unajua nyie ni hiririju, ni bingwa zaidi.
Allah.
Basi kwa kweli shekhe hakujua na sijawahi kumwambia, lakini wallahi alinichanganya sana hapo machimbo hapo. Nikasema afadhali nimekuja kwenye hadhara, kwanza amenisababisha nimempenda Mtume sallallahu alaihi wasallam. Nilifurahi kweli kweli. Alipita basi kwa siku hiyo nilimpenda sana sana. Yeye anajua ananipenda, lakini mimi nampenda zaidi yake. Kwanza na sauti nzuri, na Waislamu wamehimizwa kuziremba sauti sana sana, maneno yanayomtaja Mtume, maneno ya kuisoma Qur'ani. Kwa hiyo sasa nikakutana naye jana. Nilipokutana naye tukaongea mengi, lakini tukapanga ziara. Sababu watu kutembeleana kwa sababu ya kujuana ni dalili ya kiyama, lakini wakitembelea kwa ajili ya huwa fil Islam, undugu wa Kiislamu, hii ni alama ya imani. Na leo tukamwambia tufanyie ziara, tumekuja naye. Lakini ukiwachilia mbali, nafurahi kweli kweli. Siku miongoni mwa siku napita pita kwenye mitandao ya kijamii, ilikuwa imewekwa YouTube katika smart ya TV pale nyumbani kwangu, kushuka nikaona watu wanagombanisha, akitoka Sheikh Muia huyo namjua, hakuna mwingine nani? Nikamuona Sheikh Hassan. Sheikh Hassan bwana, nilimjulia hapo. Alipomtizama nikachoka kabisa. Nikachoka kabisa. Lakini sasa athari niliyoipata, nina mdogo wangu mmoja anajinasibisha na madhehebu ya Ansari Sunnati Muhammadia. Huyu ni mdogo wangu kwa mjomba khasatan. Alikuja nyumbani nikamwona ameweka video ya shekhe pamoja na shekhe anaangalia zile barzanji. Nikamwambia, haya, mbona unaangalia, utaka uradi baba? Akaambia, sina huo ubavu wa kuradi. Kwa nini unaangalia bid'a hizi mchana kweupe na kwa msimamo wako we ni bid'atun sayya? Maanake ukisema hii ni bid'atun sayya, kinyume chake kuna bid'a nzuri, tusichokozane sana. Akasema, shekhe, mimi ni hafidh alqur'ani, kweli ni kijana amefika marhala thanawi. Nikamwambia, sasa kwa nini unaangalia? Ambia, wallahi kuna vitu nasoma sautia, mambo ya sauti, mambo ya sauti. Na zamani nina kijana wangu mmoja, mdogo wake niko naye hapa tunafanya ruqya, yeye ni madhehebu ya at-tabligh. Basi huyu aliniambia, shekhe, mimi nitawezaje kusoma vizuri Qur'ani? Nikamwambia, mwanangu, jitahidi sana uende kwenye hadhara ukafundishwe kuimba kaswida. Utafundishwa hii ni sauti ya kwanza, sauti ya pili. Wako ulama yuko ndani ya Saudia kharijiyun, anasoma vizuri, lakini hata ukimwambia hii ni sauti gani hajui. Kwa hiyo mambo ya viraati mbali na makamati. Mimi nao vijana wametoka South Jamia, wamesoma mashallah viraati, utapenda hii ni hasi, hii ni warsh, lakini makamati hawayawezi kabisa.
Makamati nayo yana uzuri wake. Sasa ukimiksi mambo yake mazuri. Kwa hiyo Sheikh Hassan ndugu yangu mwenzio Ansari Sunna alikuwa akijifunza sauti kwako. Sasa nikakutana naye jana hiyo hiyo nikamwambia, sasa hivi vitu mkivificha kichochoroni, dhima kubwa, mnawafundisha watu wasiopenda maulidi. Niongee kwa mbali kidogo, siongee kwa nguvu sana. Mnawafundisha watu wengi kwa sauti zenu. Basi leo nikawaalika, na bahati nzuri ni siku ambayo pia nilikuwa nimepanga muhadhara, nikasema ilikuwepo online yangu, lakini bahati nzuri kukaa kuna makutano ya online nyingine. Lakini kwa heshima ya sauti, namna mnavyomfagilia na kumtukuza Bwana Mtume, pia kwetu ilikuwa si hasara kuziita hizi online zaidi ya leo. Kwa hiyo tunasema isiwe mwisho leo. Lakini siku nyingine nilikwenda Lindi Kariakoo. Nilipofika pale Lindi nilitoa khutba ya Ijumaa. Na siku moja moja unakuwa na mzuka, kwa hiyo ilikuwa ina mdadi, lakini ule mdadi ulizidi. Ule mdadi ulivyozidi, kwanza kabla ya kuingia pale nilikuwa kwa mbali, nilisikia tajwidi moja hatari, afu ni sauti moja naipenda sana. Nikasema hebu nifike haraka haraka asije akakatisha huyo bwana. Na mkamkuta Sheikh Ramia pale. Kimtizama tunafahamiana karibia miaka 4 iliyopita. Ala, kumbe huyu naye ni mtu wa vita namna kama hii. Mwisho kabisa tulipomaliza pale nikasema sasa mwache asalishe yeye tusikie vyombo. We naye kijana yangu huyo hapo alifurahi sana. Yaani nikasema hata sisemi, nataka niwasikie watu wataniambia yeye. Shekhe yule alosalisha unamfahamu? Sasa ukimwona mtu ana kitu kizuri, namfahamu, tunafahamiana sana. Unasisitiza. Sasa leo mambo ni mazuri kweli kweli. Kwa hiyo leo tunasema hapa si mpambano, lakini tunasikiliza sauti njema, sauti nzuri kabisa. Na hii sauti ni Mtume alisema zayyin biaswatikum alquran, Qurani ipambwe. Na iko hadithi nyingine, kile kisomo kinachosomwa kwa sauti mzuri, basi Mwenyezi Mungu anakisikiliza kwa tawaju kuliko kile kinachosomwa hovyo hovyo. Na hata tukausiwa tukisoma sauti nzuri Qur'ani, shairi, tutafute ajmal al-aturi, manukato mazuri. Na hata mtu qiyamu laili, wanawazuoni wamesisitiza, akiswali mtu usiku qiyamu asisali silence, kimya kimya, ajipake atur afu asome kwa sauti. Kwa sababu akisoma kwa sauti, ile sauti mwenyewe inamuathir. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na sauti nzuri sana kuliko sahaba yoyote. Kwa hiyo Mtume alikuwa akisoma, habari zake ni nzito kabisa. Kwa hiyo inshallah na leo tusikilize. Nafikiri kwa heshima ya Qur'an tunaweza tukaanza Qur'an, lakini wote ni mafundi. Kwa hiyo watakachotupa, iwe ni kasida, iwe ni historia ya Bwana Mtume kwa njia ya milango, iwe ni Qur'ani, sisi tutaridhika inshallah khairi. Lakini mtusomee hizi sura maarufu. Maanake zamani mimi kuna mzee mmoja alishawahi kunilaumu, asema nyie mashehe wa siku hizi bwana mna tabu. Mbona hizi sura ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akazishusha kwenye kitabu chake hamzisomi, mnasoma sura za juu juu tu. Nikamwambia sura gani? Asema zile sura a'udhu billahi minash shaitani rajim, alif ba ta tha. Anasalishie na hizo hizo, msitusomee hizo. Shukrani, karibuni sana.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ya ayyuhal insanu ma gharraka bi rabbikal karim. Alladhi خلقك فسواك فعدلك في أي صورة ما شاء ركبك. كلا بل تكذبون بالدين. كلا بل تكذبون بالدين وإن عليكم لحافظين. كراما كاتبين يعلمون ما تفعلون. يا أيها الإنسان ما غرك بربك الكريم.
طيب.
الذي خلقك فسواك فعدلك. الذي خلقك فسواك فعدلك في أي صورة ما شاء ركبك. كلا بل تكذبون بالدين وإن عليكم لحافظين كراما
نعم الإسلام.
Ya Allah, ya Allah, ya Allah.
كراما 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 كاتبين يعلمون ما تفعلون.
Allah Akbar. Ya Allah, Allah Akbar, la ilaha illallah.
يا أيها الإنسان ما غرك بربك الكريم. الذي خلقك فسواك فعدلك في أي صورة ما شاء ركبك. كلا بل تكذبون بالدين وإن
Ahsant, ahsant.
كراما كاتبين يعلمون ما تفعلون. كلا بل تكذبون بالدين. وإن عليكم لحافظين. كلا بل تكذبون بالدين وإن عليكم لحافظين كراما كاتبين. كراما كاتبين يعلمون ما تفعلون. إن الأبرار لفي نعيم. إن الأبرار لفي نعيم وإن الفجار لفي جحيم. يصلونها يوم الدين وما هم عنها بغائبين. وما أدراك ما يوم الدين. ثم ما أدراك ما يوم الدين.
Ya salam.
يوم لا تملك نفس لنفس شيئا والأمر يومئذ لله. صدق الله العلي العظيم.
Mashaallah, mashaallah, barakallahu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Hizi nampata eh? Ah, inshallah.
Kwa jina naitwa Umar Muhia, natokea Temeke, nafundisha madrasatu Thanawi hapa.
Kutokana na mazungumzo ambayo ameyazungumza shekhe wetu kwa siku ya leo, baada ya Qur'ani, basi tutaje sifa za Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Nami nitausoma mlango ambao una viashiria vingi katika kumsifia mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Allah اللهم صل وسلم وبارك عليه. وكان صلى الله عليه وسلم أكمل الناس خلقا وخلقا ذات وصفات ثانية. Alikuwa tumwa mtukufu kwa kila njia na ukamilifu wa umbo na kwa tabia, sifa zake nzuri kuliko viumbe pia. Hapana kama ye ndiye pweke kipenzi chema. Marbu alqamati abyad al-lawn mashraban bihumratin wasi'a al-ainain akhaluhuma أهدب الأشفار قد منح الزجج حاجبا. Wala si mrefu si mfupi kimo chake Bwana, rangi nyeupe imenyweshwa wekundu tena, ana kope nyingi na macho yake mapana, kama yanawanja nyusi zake zimepinda vyema. Mufallaj al-asnan wasi' al-fami hasanan wasi' al-jabin dha jabhatin hilaliya. Meno ya Mtume nadhifu yana mwanya mwema, na kinywa kipana cha fasaha kizuri chema, huo uso wake jamili mpana kama mfano wa mwezi ulo Mahala pema.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Sala al-khaddaini yura fi بعض احديدا بن حسن العيرنين أقنى.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
بعيد ما بين الماكبين ثبت الكفين ضخم الكراديس قليل لحم العقب كث اللحية عظيم الرأس شعره إلى الشحمة الأذنية وبين كتفيه خاتم النبوة قد عمه النور على.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Kati ya mabega ya mtume wetu kirama imewekwa pete ya utume, ndiyo alama iliyoenezwa nuru yake yenye dawama. Ndani mna khati ya muhuri wake khatima.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
ويتكفأ في مشيته كأنما ويتكفأ في مشيته كأنما ينحط من صبب ارتقى.
Allahumma salli wa sallim.
Akimili mbele mtume huo mwendo wake, kana kwamba mtu alopanda kushuka kwake ni kama jahazi baharini hatua zake. Hakuna alopewa mwendo wake mtume mwema.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Waraquhu kallu'lu wa'arfuhu atyabu min an-nafahati al-miskiya.
Sallallahu alayhi.
وكان يصافح المصافح بيده الشريف فيجد منها سائر اليوم رائحة عبهرية
Sallallahu alayhi.
فيضعها على رأس الصبي فيعرف مسه له من بين الصبية ويضرى.
Kuwa akiweka mkono wake juu ya mtoto mdogo kichwani pake, mara wenzi wake humjua kwa harufu yake, kuwa ameshikwa na Mtume ananukia vyema.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Yatala'la'u wajhu sharif tala'lu al-qamari fi lailati al-badriya, unameremeta uso wake tumwa sharifu, unatoa anga kuliko siku takatifu, unapotimia mwezi kati utukufu. Nuru ya Mtume peke yake imeshinda Badru tamam.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Yaqulu na'atu lam ara qabla wala ba'da mithlahu wala basharun yarahu, aliyemsifu amesema hakumuona namna yatumwa kabla yake hapana, wala hatokei yoyote baadaye tena, wala hatoonwa mwinginewe jini na dama.
Allah.
Atiri atiri Allahumma qabrahu alkarim bi'arfi shadhim min salatin wa taslim. Allahumma salli wa sallim wa barik alayhi.
Shukran. Shekhe, kumbe inawezekana. Kwa kuongezea shekhe, na swali hapo.
Naam, shekhe wangu.
Ningeomba kidogo utupe ufafanuzi wa hizo sauti ulivyopita pita na mwisho tutajie namba yako ya simu.
Sijasikia swali hilo.
Swali kwamba inawezekana Barzanji kusoma kwa Kiswahili. Shukrani sana. Atufafanulie hizo sauti alivyopita pita, alafu atutajie namba yake ya simu kwa faida ya watazamaji.
Inshallah. Naam, ni kwamba ni kweli nimepita mapito tofauti tofauti, lakini unaposoma Barzanji kama msomaji, kwanza uangalie hadhira ni ya aina gani.
Toba.
Watu wazima wana namna zao, unatakiwa uwaekee kii ambayo kwao inakuwa kwanza ni wepesi kuitikia. Kwa hiyo mimi nikaona nipite sauti ya sika ambayo ni maarufu katika mambo ya Barzanji, sauti ya sika, lakini nilikuwa nikichanganya na rasti kidogo, nikienda bayati kidogo, lakini kituo changu na kwenda huko kituo mama ni sauti yangu ya sika ile ile. Ndio maana mnaona kama hamkupata tabu nahisi katika kuitikia. Nilikuwa nikienda navyokwenda, lakini nikirudi katika doti yangu ile ile.
Ipige sika kidogo kidogo hapo, ipige hiyo sika umeisoma,
Na ndio kama hivi nilivyoisoma. Ndio hivi nilivyoisoma. Labda nipite kwa vingine.
yaani hata dakika moja tu ipige nusu dakika hiyo sika hiyo.
Aha. Sawa. Ya Rasul Allah ya ni'mal amin.
Sallu ala nabi.
Sallallahu alaihi.
Mashallah.
Ya Rasul Allah ya ni'mal amin. Sallu ala hadratin nabi.
Allahu akbar.
Hiyo ndio key mama kule kote nilikuwa nikienda, lakini nilikuwa nasimamia hapo. Ama kwa upande wa namba zangu za simu ni 0655089523. Inshallah.
Unapatikana wapi Sheikh?
Mimi napatikana Temeke, wanaita maarufu vetinari au kwa Maganga pale. Pale ukija masaa yote inshallah, ukiuliza maeneo yale Madrasa Thanawi, basi utatupata pale na wengineo.
Alhamdulillah.
Naam, karibuni sana.
Wamalizia hapo kwa watu wote wakutaka katika shughuli, namba yako ndio hiyo.
Naam, namba yangu hasa ndio hiyo inakuwa inapatikana muda mwingi.
Basi sawa.
Kama tulivyomsikia Sheikh Omar Muhia alivyopita njia zake katika mapito tofauti tofauti.
Omar Muhia.
Sasa tuje kwa ustadhi mwingine, atajitambulisha na moja kwa moja atapita naye kwa njia zake alizotupangia kwa siku ya leo. Sheikh, karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwa jina naitwa Hassan Ahmada maarufu Hassan Ng'onyo, na kwa lugha zetu vijana sasa hivi aka Chuma cha Mkulanga.
Chuma kweli.
Maanake mpaka lile Hassan limekufa, sasa hivi chuma cha Mkulanga. Mimi kwanza nimshukuru shekhe, maanake nilikuwa ninatamani siku moja nikakaa na kaka yangu Omar Muhia, kwa sababu anapokuwepo kuna vitu ninasoma kutoka kwake.
Kweli.
Kwa hiyo ninazidisha pale nilipofikia, nazidisha tena. Basi kutokana kwamba kikazi hichi ni cha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam,
Sallallahu alaihi wasallam.
kaka yangu amemsifu Mtume, yani kashazaliwa na yale mapito yaliyopita Mtume. Sasa mimi nitawarudisha nyuma kidogo, kabla hajazaliwa, alafu anazaliwa na
Hajazaliwa. Tunaunga baba. Twende kazi.
Allahumma salli wa sallim wa barik alayhi.
Sallallahu alaihi.
Sallallahu alayhi. Walamma tamma min hamlihi shahran ala mashhuri al-aqwal al-marwiya,
Sallallahu alayhi.
ilipotimia asahi miezi miwili
Allah
mimba ya Mtume baada ya nyingi kauli
Yallah yallah
zilo khitilafu kwa watu wenye akili,
yallah yallah
wanawazuoni wa hadithi wapokezi wema.
Allah
Allahumma salli wa sallim alayhi.
ya salam. Tayyib.
Tufiya bil Madina,
Allah yallah yallah yallah
tufiya bil Madina al-munawwarati abuhu Abdullah,
Allah
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Baba wa Mtume amekufa nchi ya Madina,
yallah yallah
Allah.
Huyo mtukufu Abdullahi lake jina,
Ya Allah.
hakuwa mkubwa, amekufa angali kijana.
Ya Allah.
Kabla ya kuzawa mwanawe Tumwa Khatima.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Ya salam.
Wakanat
Allah
wakana
Allah. Tayyib.
wakana
Ya Allah, ya Allah, ya Allah.
وكانت
Ya Allah, ya Allah.
وكان وكان قد اجتاز بأخوانه
Ya salam, ya salam, ya salam.
Tayyib.
وكان قد اجتاز بأخوانه بني عدي من الطائفة النجارية.
Sallallahu alayhi.
Yalipomfika Abdullahi maradhi yake,
Allah Allah.
alipita kwao kwa wajomba wa baba yake,
Allah
ni Bani Adi Najari taifa lake,
Allah Allah.
kulikamhusu kikeni babu ya Hashima.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Wamakatha fihim shahran saqima.
طيب.
ومكث فيهم شهرا ومكث فيهم شهرا سقيما ومكث فيهم شهرا سقيما يعانون سقمه وشكواه.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Alikaa hapo kwa muda wa mwezi mzima, na hali mgonjwa wa maradhi yamemwegama, wakashughulika kumuuguza kwa wema
Ya Allah, ya Allah.
Allah Allah.
na kumfanyia kwa kila jambo la huruma.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Walamma tamma min hamlihi ala rajih 9.
Allah Allah Allah.
Walamma tamma min hamlihi ala rajih 9. Walamma tamma min hamlihi ala Ashhurin qamariya,
Sallallahu alayhi.
ilipotimia miezi 9 ya kuandama
Naam.
juu ya ukweli wa maneno ya maulama, wakathibitisha kwa wote zao kalima, wanawazuoni wa hadithi wapokezi wema.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Wa ana
Naam.
wa ana lizaman an yanjali anhu sada
Wa sallim alayhi.
zikakurubia zama zake za kutokana kwa kiu ambayo ilokuwa imesonga sana, nayo kutokuwa dini ya kweli mote hapana.
Allah
Sasa tozawa mwenye haki dunia nzima.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Hadara ummahu laila, hadara ummahu lailata maulidihi Asiya, hadara ummahu lailata maulidihi Asiya,
Allah.
hadara ummahu lailata maulidihi Asiya wa Maryamu fi niswatin min alhadirati alqudasiyya.
طيب. Sallallahu alayhi.
Walimjia siku hiyo ya kuzawa kwake mama wa Mtume, jamii ya wanawake, mwana Mariamu na Asia na wezi wake, mahurul aini wametoka peponi kwa wema.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Wa akhadhaha almakhadhu fawaladathu, Mtume.
Sallallahu alayhi wasallam nuran yatalalau sana.
Salamu alayka ya Rasul, salamu alayka ya Habibi, salamu alayka, salawatullahi alayka. Badru alayna fakhtafat minhu al-budur mithla husnika ma ra'ayna qat ya wajha sudur. Ya Nabi salam alayka,
Ya Rasul salam alayka,
ya Habibi salam alayka, salawatullahi alayka.
Sallallahu ala
Muhammad marhaba.
مرحبا صلى الله على Muhammad مرحبا صلوات الله عليه وسلم مرحبا
ربي
فارحمنا جميعا مرحبا في جميع الصالحات مرحبا صلى الله على Muhammad مرحبا صلوات الله عليه وسلم مرحبا.
Hadha.
هذا وقد استحسن القيام عند ذكر مولد الشريف أئمة ذو رواية وروية،
صلى الله عليه.
فطوبى ثم طوبى لمن كان تعظيمه صلى الله عليه وسلم غاية مرامه ومرماه.
Naam.
Huwa muda nakuwa niko Mkuranga, huwa muda nakuwa niko Temeke,
Sawa sawa.
lakini muda mwingi nakuwa Temeke.